Wanahabari, kama mnavyofahamu kwamba tumepata fursa ya kama nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Umoja wa Mataifa umetupa fursa ya kuweza kuratibu mkutano huu ambao Wizara ya Mambo ya Nje na kushirikiana na ofisi yetu katika taasisi yetu ya NEMC imeweza kuratibu mkutano huu kuhusu masuala ya bahari. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kama mnavyofahamu, sasa hivi dunia inajielekeza katika kuangalia jinsi gani bahari kwa ujumla wake inaweza ikawa nyenzo muhimu ya kujenga uchumi na masuala mengine mbalimbali ya kijamii. Sasa katika mkutano huu kikubwa zaidi ni tutakuwa na session mbalimbali au vipindi mbalimbali. Mkutano huu utakuwa takriban majadiliano tena karibuni wiki mbili nzima. Kubwa zaidi ni kuona kwamba jinsi gani taarifa mbalimbali zinahusiana na uchumi wa bahari moja, lakini utaratibu wa kuratibu au kutoa takwimu mbalimbali za mwenendo wa kiuchumi na mwenendo wa kijamii ukihusiana na bahari. Hili ndiyo jambo kubwa ambalo linafanyika katika mkutano huu. Na tunajua kwamba mikutano ya kimataifa inapofanyika kuna ajenda mbalimbali zinazotokea, lakini miongoni mwa jambo chini ya mkutano huu, miongoni mwa ajenda ambayo mkutano wa kimataifa wa Umoja wa Mataifa utapokuwa unafanya vikao vyake, miongoni mwa mambo yatatokea ni kwamba kujadili mambo mbalimbali yametokea katika swala zima la sekta ya uchumi wa bahari duniani. Lakini mkutano huu tushukuru sana, sisi hapa tumepata fursa, ni mara ya pili kufanya mkutano huu. Ni nchi zingine hawajapata fursa hiyo. Ni heshima kwetu kama Tanzania, kwa sababu wengine wanatamani kwamba mkutano huu ufanyike nchini mwao. Kwa nini sisi Tanzania tumepewa fursa hii ya kuratibu mkutano huu ambao ni mkutano mkubwa duniani? Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana. Na leo hii mnaona kwamba zaidi ya nchi 22 zimeweza kushiriki mkutano huu ambao washiriki zaidi ya 50 kutoka nchi mbalimbali duniani wameweza kushiriki. Kwa hiyo kubwa zaidi, mkutano huu utasaidia katika majadiliano mbalimbali. Kwanza, kubadilishana uzoefu katika masuala ya kibahari, na mbili, kujengeana uwezo, na hili litasaidia hata wa researchers au watafiti wetu ambao ndio maana unaona kwamba kuna vyuo vikuu hapa ambao vinashiriki au watafiti mbalimbali wanashiriki katika mkutano huu kwa lengo la kwamba kupata uwezo wa aina mbalimbali, jinsi gani mashirika mbalimbali duniani yanaweza karatibu katika masuala ya uchumi wa bahari, lakini masuala yote yanayohusiana na mambo ya bahari. Lakini kubwa zaidi ni jinsi gani kama taifa tunaweza kushirikiana na mataifa mengine duniani katika swala zima la kuhakikisha kwamba jamii zetu zinatumia fursa ya bahari katika kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi na kuondoa umasikini katika maeneo mbalimbali.